بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حياكم الله جميعا، ونحمد الله سبحانه وتعالى الذي بلغنا هذا الشهر الكريم. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alitupatia umri na uzima wa kuidiriki mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu am 1442. Hii ni fadhila kubwa sana na ni neema adhima jiddan kwa yule ambaye kwamba anajua hakika ya mwezi mtukufu kama huu na anajua fadhila ya mwezi kama huu. Allah subhanahu wa ta'ala ameuinua daraja mwezi huu kwa mambo mingi sana. Awalan, khassa hadha ash-shahr bilailatin hiya min afdali al-layali, ameuhusu mwezi huu kwa Lailatul Qadr. Thaniyan, alhasanatu tudhaaf, mema yanayopatikana katika mwezi kama huu yanaletwa maradufu mpaka mara 700 mpaka zaidi ya hivyo. Kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala katika mazia na sharaf aliohusu mwezi huu, anzala fihi alquran, ameteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kitabu kitukufu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo haifichani kwa Muislamu yoyote fadhila na uhakika wa mwezi kama huu. Iliyobakia ni kutumia fursa kama hii. Maisha ni chance na ni fursa. Leo uko nayo itumie, kesho haina, kesho hauna, taanza kuomba arraj'a walisti'tab, kutaka kuregeshwa mtu akadiriki yale mambo ambayo kwamba alikuwa ameacha. Lidhalika, maadama wewe uko hai sahi, una fursa umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, itumie fursa kama ile kwenye kudumisha ibada na taa ya Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila aina za ibada, min qira'ati alquran wa siyamin wa qiyamin wa sadaqatin wa birrin wa silati rahimin, kul anwa'i albir, kila aina ya birri ambayo kwamba unaifanya unaiweza ifanye, wala usiache kutumia fursa na kutumia chance ya mwezi kama huu. Ilikuwa hadi ya salafu na salih ridwanullahi alaihim katika mwezi kama huu wanakata durus. Kalimam Malik ibn Anas najmu sunna rahmatullahi alayh, alikuwa ikifika mwezi wa Ramadhan anaondoka kwenye kursi yake ya tadris na anaingia katika msahafu kusoma peke yake. Hii ndio ilikuwa hadi ya salafu na salih ridwanullahi alaihim. Lakini tulipokuwa katika zaman za ghurba sisi, hizi zama ambazo kwamba tunaziishi leo ni zama za ugeni, kadhalik ni zama za fitna na mughriyat yenye kumpoteza mtu na kumtoa mtu katika manhaji ya haki ni nyingi sana. Lidhalika tunaona hakuna budi, madamu Ramadhan ni mwezi wa fursa, na sisi tutumie fursa kwenye jalsa kama hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuteremshie rahma yake na atukubalie na aturuzuku ikhlas katika haya ambayo kwamba tunayasema. Tumeona na sisi pia tutumie fursa ya kukumbushana moja au mawili, alla Allah subhanahu wa ta'ala yaktub lana al-ajr na Allah subhanahu wa ta'ala yuslih lana ahwalana. Darsa yetu ya leo ambayo kwamba tutaianza leo na tutaendelea katika masiku ambayo kwamba yako usoni insha Allah, tutakuwa na kitabu muhimu sana miongoni mwa kutub za ahli sunna wal jamaa, kitabu ambacho kwamba kimetungwa na muallif ambaye kwamba ametangaa sana na amebobea sana kwenye funun za ilmu za kisharia kama hadith na fiqhi na tafsir, kadhalika na umum za lugha na umum za funun za lugha. Naye ni al-Allama Shamsuddin Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi. Na kitabu ambacho kwamba tumekitegua, tutakuwa na iktibasat, hatutaweza kusoma kitabu chote, tutategua tu baadhi ya masail ambayo kwamba tunaona pengine yana faida, insha Allah tufaidishiane. Nacho ni kitabu ambacho kwamba ni Ad-Da'u wad-Dawa. Ad-Da'u wad-Dawa, maana ya jina ya kitabu kama hiki ni ad-da'u, ugonjwa, wad-dawa'u, na tiba au dawa yake. Kwa hivyo rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake amezungumzia mambo mawili. Awal shay, amezungumzia magonjwa ambayo kwamba yanamdhoofisha Muislamu, imma yanamdhoofisha mwili wake au yanadhoofisha roho yake na maanawia yake au imani yake. Thaniyan, amezungumzia ad-dawa, dawa, tib, ponyo ambalo kwamba linaondoa na kufuta magonjwa kama haya na linampatia mtu siha na afya, awe na nguvu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalik tutaanza na taarifu fupi sana ya kumweleza Al-Allama Ibn Al-Qayyim Rahimahullahu ta'ala. Huwa al-Imam Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn Sa'd ibn Huraiz ad-Dimashqi al-mulaqab bi Shamsuddin Ibn al-Qayyim. Hili ndio jina lake kwa urefu. Hili ndio jina lake kwa urefu, Muhammad ibn Abi Bakr, na al-ma'ruf bi al-Imam Ibn al-Qayyim au Ibn Qayyim al-Jawziyya. Al-Jawziyya aliyezaliwa mwaka wa 691 Hijria, aliyezaliwa mwaka wa 691 Hijria, aliyekufa mwaka 751 Hijria, rahimahullahu ta'ala. Ukiangalia ule umri ambao kwamba aliishi takriban ni miaka 60 hivi, takriban ni miaka 60, lakini ile athar ambayo kwamba ameiacha na ilm ambayo kwamba mirathi ilm ambayo kwamba ametuachia, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Taib, hili ndio jina lake. Alisifika huyu Sheikh kwa hili jina la Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Sababu ya yeye kutangaa na jina kama hili ni kuwa babake rahimahullah ambaye kwamba ni Abu Bakar. Abu Bakar alikuwa ni qayyim kwa madrasa inayopatikana Dimashq ikiitwa Al-Jawziyya, Madrasatu Al-Jawziyya. Al-Qayyim ni kama kusema administrator au kusema headmaster, mkubwa wa madrasa. Babake alikuwa ndiye masul wa madrasa moja inayopatikana Dimashq ikiitwa Al-Jawziyya. Kwa hivyo yeye huyu akanasibishwa kwa sifa ya babake akaitwa Ibn Qayyim Al-Jawziyya, mtoto wa msimamizi wa Al-Jawziyya, ambayo kwamba hii ni madrasa ilikuwa inapatikana Dimashq, rahimahullahu ta'ala. Hii ndio taarifu fupi ya Sheikh rahimahullahu ta'ala, na manaqib zake na fadhila zake ni nyingi sana, bali kuna musannafat ambazo kwamba zimetungwa kumweleza maisha ya shekhe huyu peke yake. Musannaf ka al-Allama Bakr ibn Abdullah Abu Zaid rahimahullah ana tasnif inaitwa Athar al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, amezungumzia ndani fadhila zake, ibada yake, ijtihada yake, ilmu yake, wama ila dhalik. Kwa yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo wa kurejea katika kutub kama hizi atakwenda kumuelewa vizuri man huwa Ibn al-Qayyim. Tayib, al-kitab, taarif bi kitab. Al-kitab kama tulivyotangulia kusema kinaitwa Ad-Da'u wad-Dawa. Hiki kitabu kimetangaa kwa majina mawili. Jina moja ni hili ambalo kwamba nimelisoma Ad-Da'u wad-Dawa, na hili ndilo ambalo kwamba ulama wengi wamelichagua. Kitab kikiitwa kwa hili jina la Ad-Da'u wad-Dawa. Hili ndilo jina ambalo kwamba wengi katika ulama wamelichagua. Kadhalika kitabu hiki kimetangaa kwa jina la Ad-Dawa'u Shafi, Al-Jawabu Al-Kafi, Al-Jawabu Al-Kafi liman sa'ala 'ani ad-dawa'i shafi. Pia imekuja kwa jina kama hili Al-Jawabu Al-Kafi, jawabu yenye kutosheleza, liman sa'ala 'ani ad-dawa'i shafi, kwa yule ambaye kwamba aliuliza dawa ya kumtosheleza na kumponya. Hili ndio jina la pili ambalo kwamba limetangaa kitabu kama hiki, na kina kadiriwa hiki kitabu au kinahesabika hiki kitabu kuwa ni katika kitabu muhimu sana kilichotungwa kuzungumzia kuhusu al-akhlaq wa tazkiyat an-nafs wa tarbiya. Ni kitabu muhimu sana ambacho kwamba kinazungumzia kuhusu namna ya kuitakasa nafsi ya mwanadamu au namna ya kuipamba nafsi ya mwanadamu na tabia njema na namna ya kuikuza nafsi ya mwanadamu. Hiki kitabu kinahesabika ndio kitabu farida, ndio kitabu best na kitabu peke yake katika mlango kama hunu. Sababu ya kutungwa kitabu kama hini, sababu ya kutungwa kitabu kama hini ni sual aliletewa al-Allama Ibn al-Qayyim Muhammad ibn Abi Bakr rahimahullah, na bwana mmoja alimletea suali ambalo kwamba swali lenyewe limewekwa katika mwanzo wa mukaddima wa kitabu, lakini mimi nitalieleza hilo swali kwa ufupi. Swali lenyewe ni bwana mmoja alikuwa alimwandikia Ibn al-Qayyim akamwambia, naomba nasaha ya mtu ambaye kwamba amepata mtihani, na mtihani wenyewe lau ataendelea katika huo mtihani hatotafuta njia ya kujitasua na kujitoa, basi mtihani kama huo utamharibia dini yake na dunia yake. Na huyu bwana mwenye hiyo mtihani kila akijifanyia ijtihad, kila akijaribu katika kuondoa mtihani kama huu kwa kila njia anayoweza, anashindwa. Sasa mal hila fi daf'iha, swali lenyewe ilikuwa anaomba hila ya apewe dawa au njia ambayo kwamba itamsaidia ya kuweza kupambana na mtihani kama huu au uondoe mtihani kama huu, na njia ambayo kwamba itaondoa.
Na mtihani wenyewe ilikuwa ni madhambi. Alikuwa huyu bwana ana dhambi ambalo kwamba kila akitubia nalo, kila baada ya masaa fulani hurudi akarejelea pale pale. Kila akijaribu kujiokoa na kujitasua anaona kama anashindwa, nafsi inamzidi, hawa ya nafsi yake inameilika zaidi katika ile dhambi na anarejea kule kule. Lidhalika akaona hana budi atafute msaada kwa wasomi. Tena wasomi kama alivyosema as-sada al-ulama, alitafuta msaada kwa wasomi ambao kwamba wamebobea kwenye ilmu. Na hii ndio manhaj ya mtu yoyote ambaye kwamba ana tatizo lolote katika dini. Al-ami au mtu ambaye kwamba si alim katika masala yoyote katika masala ya kidini, sharia imemkalifisha jambo moja tu, as-sual, fasalu ahla dhikr. Lakini hii ni sual ibadallah, ni sual ambayo kwamba inafaa iende mahali ambapo kwamba panafaa. Lau utaipeleka swali kama hii ni kwenye mtu ambaye kwamba ni si msomi au ni mtu wa hawa au ni mtu ambaye kwamba ni mutasaddir wa kujisukuma mbele, anaweza akakuangamiza na akakutoa nje ya dira kabisa. Badala ya ule mtihani ambao kwamba ulikuwa uko nao unatafuta dawa, akakuzidisha mtihani, pengine akakupoteza. Mithalu dhalik, akutoe mathalan kwenye madhambi ya shahwa akutie kwenye dhambi la bid'a. Mathalan, ala sabili almithal, mtu aende akaulize sahibu hawa wa bid'a, uende ukamuulize mtu wa bid'a. Kitu kikubwa ambacho kwamba mtu wa bid'a atakusaidia nacho ni atakutoa kwenye ile dhambi ambayo kwamba wewe uko nalo, kal hawa mathalan, akutie kwenye bid'a ambayo kwamba albid'atu ashaddu wa aqbah min alhawa, ambayo kwamba hiyo bid'a ni mbovu zaidi kuliko hawa. Idhan badala yeye akusaidie akuzamishe kabisa, akutie kwenye dimbwi ambalo kwamba hata kutoka wewe itakuwa ni mtihani baada yake. Taib, lidhalika huyu bwana akaenda kuuliza hili swali kwa Sheikh Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, akamjibu jawabu lake kwenye hiki kitabu. Yani ilikuwa ni jawabu kamil. Hiki kitabu chote ambacho kwamba tunakiona kiko mbele yetu ni jawabu ya swali moja peke yake. Angalia baraka ya ilmu. Allahu akbar. Angalia baraka ya ilmu ambayo kwamba walipewa salafu na salih ridwanullahi alaihim. Leo sisi hapa kiulizwa tu masala pengine zaidi zaidi ukizungumza pengine ni ukurasa mmoja au ni dakika mbili, utakuwa umemaliza maalumati yako na umetembea kwenye daira ya maarifa yako yote. Lakini al-Allama, angalia salafu na salih ridwanullahi alaihim, amelijibu swali moja kwenye kitabu kizima, akaeleza ndani fawaid zile ambazo kwamba mwenye swali alikuwa anazihitajia, kadhalika na zile fawaid za nje ambazo kwamba yeye hazihitaji, pengine kuna mwingine mwenye mtihani kama huu atazihitajia. Na hii ni manhaj ambayo kwamba pia inapendekeza mtu akikuuliza kitu kimoja, wewe umjibu kile ambacho kwamba yeye anataka, kadhalika na masail ambayo kwamba yanafungamana na masala ile yeye anayouliza, pia umuelezee na umtolee faida ambayo kwamba zinapatikana ndani yake. Hii ni pia ni manhaj mzuri ambayo kwamba salafu na salih ridwanullahi alaihim walikuwa wakiifanya, wakiitumia pia katika kujibu maswali. Taib. Alianza al-Allama rahimahullah moja kwa moja kitabu chake kwa kuelezea, kuthibitisha na kukarrir kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika sunan zake al-kauniyya al-qadariyya kuwa ameweka magonjwa. Pamoja na kuweka magonjwa, Allah subhanahu wa ta'ala kwa lutfi yake akatuwekea na tiba, akatuwekea na ponyo. Akanukuu rahimahullah hadith fi sahih al-Bukhari, hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما أنزل الله دواء إلا أنزل له شفاء. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha ugonjwa wa aina yoyote isipokuwa ameuteremsha dawa yake. Sawa sawa ile dawa tuwe sisi wanadamu tunaijua au tuwe hatuijui, lakini hivi ndivyo alivyotuambia sisi Rasuluna alayhi salatu wassalam as-sadiqul masduq, na ni lazima sisi Waislamu tuamini. Ama hii kauli ambayo kwamba inasema kuwa kuna magonjwa yasiyokuwa na dawa, la shaka haya maneno yafaa yarejelewe. Labda kuna magonjwa ambayo kwamba hayajajulikana dawa yake, haya ni maneno ambayo kwamba kidogo yatakuwa na waji. Ama kuwa hayana dawa, hii katika sheria ya Kiislamu haikubaliki, kama vile alivyotuambia Mtume Muhammad kuwa hakuna ugonjwa wowote isipokuwa dawa yake iko, isipokuwa dawa yake iko, ni sisi kuijua au sisi kutoijua. Kadhalika kanukuu hadithi ya Jabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam likulli da'in dawa, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawa'u ad-da'i, ikipatikana dawa ya ugonjwa, bari bi idhnillah, basi mtu atapoa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Baada ya kueleza mukaddima kama huu na akazungumzia urefu sana rahimahullah, mwisho ajileta khulasa akasema fa aljahlu au aljahl huwa da. Ufupisho wa maneno yake alikuwa hapa anamuelezea huyu bwana kuwa ugonjwa mkubwa ni ujinga. Subhanallah. Wa shifauhu as-su'al, na dawa yake ni kuuliza. Na maneno kama haya yana alaka, yamefungamana na hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwenye hadithi ya Jabir pia alladhi rawahu Abu Dauda fi sunani, hadithi ya yule bwana ambaye kwamba alilala akaota akawa ana janaba, akamka na janaba, na ilikuwa ni siku za baridi. Nyuma yake alikuwa anadonda katika kichwa. Sasa akawa hawezi kugusa maji kujitahirisha na kujisafisha kuoga janaba. Akauliza wale wenzake, je, mimi naweza nikatayammam? Wale walikuwa hawajui, na wao badala ya kumwelezea hatujui, wakampatia fatwa ambayo kwamba ilizidi kumtoa nje kabisa. Akamwambia kuwa hakuna budi, ni lazima we uoge. Basi yule bwana akaoga, akadhurika zaidi na akafa. Mtume Muhammad aliposikia habari hii akasema, qataluhu qatalahumullah, wao ndio waliomuua huyu bwana, hao waliompatia huyu fatwa ambayo kwamba fatwa yenyewe haikujengeka na ilmu ya kisawasawa, ilikuwa ni sababu ya kumwangamiza huyu bwana. Ndio haya maneno ambayo kwamba nilitangulia kuelezea nyuma. Lau mtu atakwenda kuchukua ilmu au mtu atakwenda kuchukua advice au nasiha au mashwara kwa mtu ambaye kwamba si ahl ya mambo kama yale, atakupoteza zaidi kuliko vile atakunufaisha. Kama hawa walikuwa hawajakuwa na marhala ya kuleta fatwa, na wakatoa fatwa ikawa ni sababu ya kuitoa roho. Ndio Mtume Muhammad akasema, ala saalu idha lam ya'lamu, si wangeuliza basi wao hao kama walikuwa hawajui. Fa inna ma shifaul ayyi as-su'al, kwani dawa ya ujinga ni kuuliza. Lidhalika huyu bwana na yeye alipoona kuwa hii hali sasa yeye ni mjinga wa kuitatua hali yake, alitafuta msaada wa msomi ambaye kwamba ana ilm, al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Tayib, akaanza rahimahullahu ta'ala na awwalu amrin ambalo kwamba alimuita huyu bwana alifanya ni ad-du'a. Hii ndio dawa ya kwanza ambayo kwamba al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah aliielezea katika kitabu chake hiki Ad-Da'u wad-Dawa, dawa ya kumnasihi huyu mtu ambaye kwamba amelemewa na madhambi, amelemewa na maasi, hana hila ya kuweza kuyaondoa madhambi kama haya. Awwal alimwambia ad-du'a, antegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia fiqh ya al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ukiangalia sisi katika maisha yetu haya leo ambayo kwamba tunayaishi, alkhairu washarru min Allah, khairi na shari inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe sahihi ukitaka khairi ni umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wewe kama unaiogopa shari, unataka shari isikufikie, au shari iliyokufikia unataka takhfif ikuondokee, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ad-du'a ndiyo kullu shay, dua ndiyo kila kitu, ndiyo silaha ambayo kwamba iko kwenye mkono wa mu'min. Ukiwa unataka khairi tumia silaha hiyo ya kuomba khairi, na ukiwa unataka shari tumia, na afwan, na ukiwa unataka shari yako iondolewe tumia silaha kama hiyo, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah akaanza jawabu yake kwa kuelezea dawa ya kwanza ambayo kwamba nayo ni dua. Huyu bwana ambaye kwamba ana tatizo kama hili, njia ya yeye ambayo kwamba itamsaidia kujiokoa na kujitasua na kujitoa kwenye hali na shida kama hii ni yeye kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala bidua, kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sema rahimahullah, faddu'a min anfa'il adwiya, dua ndiyo dawa bora sana, ndiyo dawa bora sana. Hata yale ambayo kwamba yanasemekana leo hayana dawa, dua ndiyo dawa yake, dua ndiyo dawa yake, kwa sababu yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe ukitaka kilichoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utlubuhu bidua, kitake kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno yananikumbusha mimi maneno ambayo kwamba yamezungumziwa na mmoja katika salafu na salih, na yeye anaitwa Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir rahimahullahu ta'ala. Huyu Mutarrif anasema, niliangalia mimi nikaona kuwa khairi yote inatoka kwa Allah, shari yote inatoka kwa Allah, na unachokitaka kilichoko kwa Allah ni kutumia dua. Nikaona kuwa idhan ad-du'a afdalul ibada, dua ndiyo ibada ya bora. Sahihun, sala tanha anil fahsha, inakuondolea mabaya, inakukataza mabaya. Kadhalika kuna ajri ndani yake unapata, tamam. Lakini sala fi kulfa, sala ndani yake kuna kulfa, alaysa kadhalika?
Kuna kusimama, kuna kuacha usingizi, kuna kujisafisha, kuna kuenda msikitini, kuna kuhudhuria swala, wa hakadha. Hizi ni zile za faradhi. Kuna na zile za nawafil, pengine ni za usiku. Lakini dua kulfa yake ni ndogo sana, na pia inakupatia khairi vile vile. Ni kuinua mikono ukamlekea Allah subhanahu wa ta'ala ukamuomba khairi. Kadhalika asema wa huwa aduwul bala, na hii dua ndio adu ambayo kwamba inakuja kuondoa bala. Yudafi'uhu wa yu'alijuhu, inakuja kupambana na bala ikaiondoa kabisa, ikaitoa kabisa. Wayamna'u nuzula, au inakuja ikaikingiwiza ile balaa isije ikateremka ikakufikia. Wayarfa'uhu, au inaiondoa baada ya kuwa ile balaa ishashuka. Au yukhaffifuhu idha nazal, au hiyo hiyo dua inakuja kukuletea takhfif kwenye ile balaa ambayo kwamba imekuteremkia. Umuman ad-du'a silahul mu'min, asema al-Allama Ibn al-Qayyim, umuman hii ni dua ndiyo silaha ya mu'min ambayo kwamba iko mkononi mwake. Rawa al-Hakim fi sahih min hadith Ali ibn Abi Talib قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء سلاح المؤمن. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye hadithi hii alladhi rawahu al-Hakim amesema rahimahullah, Mtume Muhammad amesema sallallahu alayhi wasallam kuwa ad-du'a silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min, yani ndiyo silaha inayomkinga na ndiyo silaha ambayo kwamba inamletea pia kila kitu anachokitaka anapata katika dua. Wa imaduddin, kadhalika ndiyo nguzo ya dini. Wa nuru samawati wal ardi, na ndiyo nuru ya as-samawati wal ardh. طيب, kisha akasema al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, walahu ma'al bala'i thalathu maqamat. Hii ni dua inavyopambana na balaya, inavyopambana na shida, iko na maqam tatu. Ahaduha an yakuna aqwa min al-bala fayadfa'ah. Mwanzo ni iwe dua ina nguvu zaidi kuliko balaa, yani dua ilikuwa na nguvu ikashinda ile balaa, fayadfa'ah, ikaiondoa kabisa ile balaa, ikawa ni yenye kuondoka. Na dua inakuwa na nguvu vipi? Dua haiwi na nguvu kwa yule mwenye kuisoma kuwa ana nguvu, la, au kuitoa kwa makelele au kuitoa kwa sauti ya kilio, la, abadan. Dua inakuwa na nguvu endapo yule mwenye kuitoa dua kama ile yeye mwenyewe moyo wake una nguvu. Na tutaelezea insha Allah namna gani dua inakuwa na nguvu na dua inakuwa na taathir, kukubaliwa haraka haraka. Hiyo ni hali ya kwanza, iwe dua ina nguvu ishinde ile balaa, basi dua itaondoa ile balaa. Thaniyan, an yakuna adhafa min albala, ni iwe ile dua yako ambayo kwamba umeitoa umeiomba ina dhaifu, yani ile balaa ni kubwa na dua yako ni dhaifu, dua yako ni ndogo. Taban dua haitaweza kupambana na ile balaa kuiondoa kabisa, haitaweza kupambana na ile balaa kuiondoa kabisa. Fayaqwa alayhi albala, balaa kwa hivyo itakuwa na nguvu. Fayusabu bihi alabdu, basi mja atakumbwa na balaa, ile balaa itakuteremkia pamoja na kuwa wewe unaomba dua, unaomba uondolewe, utakuta yale unayoyaomba yanakufikia vile vile. Kwa nini? Asbab ni kuwa wewe ndiye mwenye udhaifu, kwa hivyo dua yako nayo inakuwa dhaifu, kwa sababu wewe ukiwa na dhaifu, kile utakachokitoa utakitoa pia ni dhaifu. Lidhalika utatoa dua dhaifu ambayo itashindwa kukuokoa na kupambana na balaa vizuri. Walakin yukhaffifuhu wa in kana dhaifa, asema al-Allama Ibn al-Qayyim, lakini pamoja na kuwa dua yako ni dhaif, itakusaidia kukhafifisha na kukuondolea wewe sehemu ya ile balaa, hata kama haitaondoa balaa yote, lakini sehemu ya balaa itaondoka. Na udhaifu tumeelezea si dua, udhaifu ni wewe mwenye kuitoa dua, unaitoa kwenye hali ya dhaif, basi haitakuwa na nguvu ya kukusaidia. Alhala thalitha an yataqawama, ni ije ipambane sasa, iwe sawa, zishikane sawa sawa dua na balaa. Wayamna kullu wahidin minhuma sahiba, kila mtu aje apambane na mwenzake, zije zishikane kisawa sawa. Dua ina nguvu na balaa iliyokuja ni balaa mzito sana na ina nguvu pia. Na hii inaashiria kwenye hadithi Anas alladhi rawahu al-Hakim fi sahihi, hadithi Aisha afwan radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yughni hadharun min qadar, hadhari ya mja haimuokoi na qadar. Kama mmoja alivyosema kuwa sawabiqul himami la tahtariqu aswar alqadar, himma yako ambayo kwamba utajifanyia na precaution ambayo kwamba utachukua na kujiweka ayat vile utakavyofanya haitakuokoa na qadari ya Allah. Qadari itakufikia vile vile, kama imeandikiwa kitu kikusibu kitakusibu vile vile, hata ukakaa macho, hata ukajitahidi aina gani. Haya maneno Mtume ashatuambia katika hii ni hadith. Kisha akasema waddu'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Mtume akasema na dua Huwa inasaidia kwenye mambo ambayo kwamba yashakufikia, yashakusibu, wa mimma lam yanzil, na kwenye mambo ambayo kwamba hayajakusibu pia. Ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, hata kama yamefika, Allah atakuondolea yaondoke. Kisha akasema Mtume Muhammad, wa innal balaa la yanzilu fayalqahu ad-du'a, hakika hii balaa huja ikaja ikamshukia mja, fayalqahu ad-du'a, ikaja ikapambana na dua, fayatalijani ila yaum alqiyama, ikaja ikashikana, balaa na dua ikaja zikashikana mpaka siku ya kiyama, hakuna mtu anayemzidi mwenzake. Lidhalika umuman katika hizi hali tatu zote utaona pamoja na kuwa kuna dhaaf, lakini utaona dua hali zote tatu inasaidia. Kwa hivyo Muislamu haifai wala haipasi yeye kuacha dua. Muislamu haifai wala haimpasi yeye kuacha dua. Kwenye hali ya kwanza dua ikiwa na nguvu inakusaidia, itaondoa balaa moja kwa moja. Kwenye hali ya pili dua ikiwa ni dhaifu, tumeelezea kuwa hata kama haitaondoa balaa lakini itakhafifisha sehemu ya balaa. Kwenye hali ya tatu zitashikana hizi, hata kama hakuna aliyemzidi mwenzake na balaa haitakaa, dua itakuja kuishika zishikane mpaka mwisho, mpaka atakapopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika umuman kwenye hizi hali tatu ambazo kwamba sisi tumezielezea ibadallah, tumeona kuwa idhan ad-du'a ni ilaj kubwa sana ya mtu ambaye kwamba anabalia aina yoyote. Kisha al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah afadha fil kalam, akaeleza maneno mengi sana kuhusu masala ya dua, masala ya ilhah fi dua, kukariri dua. Na hili ni jambo muhimu sana, sio uombe mara moja au mara mbili tu utosheke, bali ni katika manhaji ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyetufundisha ni ilhah, kuikariri dua, ikariri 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 mpaka uone faraji ya Allah subhanahu wa ta'ala imekujia, wala usikate tamaa wala usikate tamaa, kama alivyosema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man lam yas'alillah yaghdab alayhi, yoyote ambaye kwamba hatumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamkasirikia. Na kwenye hadithi ya pili, hadith Anas, kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alisema, la ta'jazu fi du'a, musishindwe na dua. Kama umeshindwa au umelemewa, ziko ibada mzito, lakini ya ibada Allah, ibada ya dua ni ibada nyepesi sana. Ni maneno tu kuyatoa kwenye moyo hali ya afwan, ni maneno ya kuyatoa kwenye mdomo hali ya kuwa moyo wako uko na hadhara pale wakati unayotoa yale maneno, moyo wako uko hadhir. Fa innahu la yahlaku ma'a du'a ahad, hakuna ambaye kwamba ataangamia hali akiwa ni mtu mwenye kujilazimisha na dua, hali akiwa ni mtu mwenye kujilazimisha na dua. Lidhalik alieleza alafu masala ya awqat ambazo kwamba mu'min anafaa, au wakati ambazo kwamba kuna raja zaidi ya kukubaliwa dua kuliko awqat nyingine. Akasema al-Allama rahimahullah, fi thuluth al-layl al-akhir, usiku wa manane, usiku wa mwisho wa kukabilia wakati wa alfajiri ya kwanza, usiku wa mwisho kutoka saa 8 kukabilia wakati wa alfajiri ya kwanza, huo ni wakati mzuri sana ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yanzil, anashuka na kutafuta dua, kuzipokea na kutafuta wenye kuomba tauba awatubie. Kadhalika inda al-adhan, wakati wa adhan unapoadhiniwa. Kadhalika baina al-adhan wal iqama, kadhalika wakati wa kuomba dua mzuri ni baina al-adhan wal iqama. Adbaru salawati al-maktubat, mwisho wa swala katika tahiyya pale, unapokaa kwenye tashahudi ya mwisho baada ya kumaliza at-tahiyat, pale mwisho ni mahali pazuri pa kuomba dua. Wa inda suudi al-imam yawm al-jum'ati ala al-minbari hatta tuqda as-salat min dhalika al-yawm, pamoja toka ule wakati wa siku ya Ijumaa kutoka imam khatib kupanda mimbar mpaka kumalizika swala ya siku ya Ijumaa, hiyo wakati inayopatikana ni wakati wa dua. Wa akhiru saa baada al-asr yawm al-jum'a, na ile muda wa mwisho wa siku ya Ijumaa baada al-asr, kabla ya jua kuzama, pia ni muda mzuri. Hizi ndizo nyakati sita alizozitaja al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, ambazo kwamba Muislamu ni bora azichunge nyakati kama hizi katika akiwa anataka kuitekeleza ibada kama hii imletee taathiri mzuri, afanye bidii kuzitafuta nyakati kama hizi sita ambazo kwamba tumezielezea. Tutamalizia jalsa yetu ya leo ya kwanza hii insha Allah kwa hadith muhimu sana miongoni mwa hadith za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ni hadith iko na fawaid nyingi sana inayohusiana na maudhui yetu ya leo, fawaid ya dua. Ni mambo gani ambayo kwamba yanamsaidia mtu dua yake ikubaliwe kirahisi rahisi? Tumesema kuwa Al-Allama Ibn al-Qayyim ameelezea kuwa dawa kubwa sana inayomuokoa mtu ya kwanza ameanza na dua. Sasa ni dua ya aina gani hii ni ambayo kwamba inakuja kumsaidia mtu kisawasawa?
Na ni wakati gani ambao kwamba mtu ni bora atumie dua? Tumeelezea wakati, tumalizie na maneno haya ya Mtume Muhammad kuzungumzia kaifia ambayo kwamba ni dua inafaa iwe namna gani. Ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini yale yale ambayo kwamba yale maamrisho yale yale aliyowapatia mitumi, Allah subhanahu wa ta'ala pia amewapatia waumini wote maamrisho yale yale. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, enyi mitumi, kulu min at-tayyibat, kuleni halali, kuleni chakula kizuri, chakula cha halal, wa'malu salihan, na mufanyeni wema, na mufanyeni wema. Hii ndio amri aliyopatia Allah subhanahu wa ta'ala mitumi. Kadhalika amri hii hii Allah subhanahu wa ta'ala akaipatia nani? Waumini na Waislamu wote. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni halali ile ambayo kwamba tumewaruzuku nyinyi, ile riziki ya halali ambayo kwamba tumewaruzuku kuleni. Kisha Mtume Muhammad akapiga mfano, thumma dhakara ar-rajula yutilu safar, akapiga mfano wa mtu ambaye kwamba yutilu safar, yuko katika hali ya kuendelea na safari, yani safari yake ni ndefu, anaendelea na safari wala haijamalizika safari yake. Ash'atha, hali akiwa yuko katika hali rafu, hali ambayo kwamba haivutii, hali ambayo kwamba haipendezi. Aghbara, amejawa na vumbi katika mwili wake. Yamuddu yadayhi ila samaa, anainua bwana huyu mwenye hali kama hii, anainua mikono yake mbinguni, ya Rab, ya Rab, anamuita Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mat'amuhu haramun, na huyu bwana chakula chake ambacho kwamba anakula ni cha haram. Wa mashrabuhu haram, kinywaji chake ambacho kwamba yeye anatumia pia ni cha haram, anakunywa haram, imma ni cha kuiba au ni kile alichoharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghudhiya bil haram, na amelishwa toka udogoni wake paka amekuwa mkubwa na chakula cha haram. Kile chakula ambacho kwamba kilimkuza na kumlelea ni chakula pia cha haram. Fa anna yustajabu lidhalik, Mtume Muhammad akasema, je, mtu kama huyu aliyekusanya sifa zote hizi atakubaliwa dua yake? Yani bimaana hakubaliwi dua yake. Rawahu Muslim. Al-Allama Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badr hafidhahullah kwenye kitabu chake Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar, katika sharhi ya hadithi kama hii ametoa fawaid muhimu sana inayoelekea na masala ya dua. Akasema tutapata faida sisi katika hadithi hii ya Mtume Muhammad kuwa mambo ambayo kwamba yanamchangia mtu kukubaliwa dua yake kirahisi ni mambo manne. Mambo ambayo kwamba yanamchangia au hali ambazo kwamba zikimjia hali nne kama hizi mja, basi ajue kuwa hizo ni fursa, ajitahidi zaidi katika kumuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ya kwanza italatu safar. Hali ya kwanza italatu safar. Yani Mtume Muhammad ametupigia mfano wa huyu bwana ambaye kwamba yuko katika safari ndefu. Pamoja na kuwa safari ndefu ni madhinna, ni mahali panapodhaniwa kuwa dua inakubaliwa kirahisi, lakini yeye huyu dua yake haikukubaliwa vile vile. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ana kizingiti chengine, alikuwa ana kiziwizi chengine tutakachokieleza mbele. Kwa hivyo italatu safar ni madhinna. Leo hizi safari ndio zimebadilika leo, ibadallah. Leo imekuwa safari ni mut'a, ni starehe. Mtu anasafiri hali kuwa anaenjoy, bali mtu anatafuta sababu za kusafiri, ende akastarehe. Anakula, anapanda kipando cha fahari, anaogelea kwenye hewa, anavokula, anapewa vyakula vizuri vizuri, vinywaji vizuri vizuri. Leo safari imekuwa ni mut'a, ibadallah. Lakini zamani safari ilikuwa ni mashaka, ilikuwa watu wanasafiri na wanyama na hayawan. Mtu anatoka anasafiri safari ambayo kwamba leo mtu anatembea kwa masaa 5, masaa 6. Zamani mtu anatembea kwa siku 4, siku 5, siku 6. Angalia vile dhiki ilikuwa watu wakizipata, pamoja na jua, pamoja na kadha. Kwa hivyo daima msafiri huwa yuko katika hali ya unyonge na udhalilifu. Msafiri huwa hayuko katika hali ya kupendeza. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda sana mja wake akijiweka kwenye hali ya nini? Ya inkisar. Ujiweke kwenye hali ya duni chini ya ukubwa na utakatifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ujiweke kwenye hali ya chini na duni, na ujioneshe kuwa udhihirishe unyonge wako na udhaifu wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii inapatikana kwenye hali ya safar. Kwenye hali ya safar daima utaona msafiri akimalizikiwa tu na chakula, ndio utaona katika saham iliyopigiwa wale wanaopewa Zakat amewekewa Ibn Sabil, msafiri aliyekatikiwa na njia, kwa sababu huyu asiposaidiwa na mtu hakuna mwenye kumsaidia wala hakuna mwenye kumwokoa, kwa sababu yuko katika hali ya shida. Hii ndio hali ya kwanza. Kwa hivyo katika safari, kwa nini katika hali ya safari? Kwa sababu safari ni mahali pa mtu kuwa na inkisar na udhalilifu. Ndio lidhalika imekuja katika hadithi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alladhi rawahu Abu Daud asema thalathu da'awat mustajabat la shakka fihinna, dua za watu watatu zinakubaliwa wala hakuna shaka ndani yake. Da'watul madhlum, dawa ya aliyedhulumiwa, aliyenyang'anywa kitu, aliyeibiwa kitu, aliyepokonywa kitu. Wewe usifikiri umemaliza Sheikh, hakuniona bwana, alhamdulillah nimekipata Sheikh, nimekinyakua pasina mwenyewe kunishtukia. Sheikh, hujamaliza, hujamaliza. Bali yule ambaye kwamba umemnyakulia kitu kama kile, yule ambaye kwamba umemdhulumu, na dhulma iko aina nyingi. Unaweza mdhulumu mtu kwenye heshima yake ukamtukana, au kumdhulumu kwenye mali yake ukamuibia, au kumdhulumu kwenye mwili wake ukampiga. Akikuinulia mkono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi ujue ule ni mkuki amekuwekea. Utakufika tu hali yoyote utakufika, kama vile Mtume Muhammad alivyompatia Muadh, hadithi Ibn Abbas fi sahih, kimwambia Muadh ibn Jabal alipomtuma Yemen, akamwambia wattaqi da'watal madhlum, ogopa apizo la aliyedhulumiwa, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwani apizo lake halina kinga ambayo kwamba itapinga isiende juu, linakubaliwa. Hii ni dua ya mtu wa kwanza. Dua ya mtu wa pili da'watul musafir, dua ya anayesafiri. Na dua ya tatu ni da'watul walidi liwaladi, ni dua ya mzazi kumwombea mtoto wake. Na riwaya nyingine imekuwa da'watul walidi ala waladi, ni dua au apizo la mzazi kwa mtoto wake. Hizi dua mbili zote, sawaan ni apizo la mzazi kwenda kwa mtoto au sawaan ni dua ya khairi ya mtoto ya mzazi kwenda kwa mtoto, zote mbili zinakubaliwa. Kwa hivyo mtu achunge ulimi wake, wazazi, hususan unapokasirishwa na mtoto wako, la taqul illa alkhair, la taqul illa alkhair. Kama umwambie mtoto wewe hadaka Allah, zungumza maneno kama haya, ujilazimishe kutamka maneno kama haya. Amma maapizo, wallahu almusta'an. Tumesikia hii hadith amerawi Abu Daud. Taib, hiyo ni hali ya kwanza, ni hali ya nini? Ya safari, kwa sababu ndani yake kuna inkisar. Lidhalika ibadallah, badala ya kushughulika na kusoma magazeti au kusikiza music katika safari, tumia fursa kama ile kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii inapatikana kwenye hadith, thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safar. Thaniyan an yakuna mutawadhi'an mutadhallila, ni lazima yule mwenye kuomba dua awe katika hali ya dhullu na inkisar. Kwa nini madhulum dua yake inakubaliwa haraka? Kwa sababu ule ushingo wa dhulma huwa unamkera na huwa amekosa kujitetea mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika akimlekea Allah madhulum humlekea kwa unyonge na humlekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa inkisari ya ukweli, kwa sababu ndiye mwenye kumuokoa peke yake. Hapa duniani ashashindwa, hapa duniani ashashindwa. Lidhalika humlekea Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ikakubaliwa haraka. Kwa hivyo ile hali ya dhul na tawadhu ni mzuri sana katika dua, kama ilivyokuwa hadi ya Mtume Muhammad alipokuwa anaenda kwenda salatul istisqa, swala ya kuomba mvua na kuomba rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa kharaja Rasulullah sallama mutabadhilan, kwenye nguo ambazo kwamba hazipendezi, si nguo mpya mpya, mutawadhian, ambaye kwamba yeye mwenyewe ana utulivu na unyonge, mutadarrian, mnyonge na mdhalilifu. Hii ndio hali ambayo kwamba huwa inafaa zaidi mwenye dua amlekee Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hali kama hii, na iko na raja kubwa sana ya kukubaliwa. Nimesema iko na raja kubwa sana ya kukubaliwa kuliko hali nyingine. Hadith rawahu Abu Daud. Hali ya tatu, maddu yadaini ila sama. Hali ya tatu ambayo kwamba pia inachangia pakubwa sana kukubaliwa kwa dua ni kuinua mikono kuelekea mbinguni, kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna dalili ya kuwa Allah yuko juu, khilaf ya wale ahatu wa bid'a ambao kwamba wanasema kuwa Allah yuko kila mahali. La shaka hii ni manhaj ya upotofu. Manhaj ya kisawasawa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Na utaona mtu akikumbwa na shida yote hufanya hivi, akaangalia juu. Hii ni dalili fitriyan inathibitisha kuwa Allah yuko juu, kuwa Allah yuko juu wala hayuko kila mahali kama wanavyosema watu wa bid'a. Tayib, yamuddu yadayhi ila sama, kuinua mikono kumlekea mbinguni kama alivyosema Allah Mtume Muhammad kwenye hadith, yamuddu yadayhi ila sama ya Rabb ya Rabb. An Salman al-Farisi anna ampokea Mtume Muhammad asema inna Allaha hayyun karimun, sema Mtume Muhammad kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hayyun, ana haya sana, karimun, na ni mkarimu sana. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umuinulie mikono Umuombe, unyenyekee kwake, akuache hivi hivi. Allah ana haya na jambo kama hili. Na Allah kadhalika karimun, ni mkarimu, ni mwenye kutoa sana, ni mwenye kupeana vitu vyake kwa waja wake. Yastahi min abdihi idha rafa ilayhi yadayhi, anaona haya Allah subhanahu wa ta'ala mja wake amuunulie mikono yake miwili, an yaruddahuma sifran khaibatain, kisha Allah subhanahu wa ta'ala amregeshe zero, asimpatie kitu. Allah ana haya na jambo kama hili. Lidhalika ibadallah, ijtahidu fi du'a. Ikiwa hali ndiyo hii, Allah ni mkarimu na ana haya kuregesha sifir, iliyobakia sisi ni kuomba. Omba kila kitu. Baadhi ya salaf anasema alimuona mtu anaswali haraka, akamwita, njoo, wewe huna haja yoyote, wewe umeswali spidi, huombi kitu. Yule shekhe akamwambia yule bwana, inni la ad'u Allah kulla shay'in fi salati hatta al-milh, mimi namuomba Allah kila kitu paka chumvi ikikosekana nyumbani kwangu, na namuomba Allah nisahilishie nipate chumvi. Kwa hivyo tutumie fursa kama hizi ibadallah katika kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuinua mikono kuomba dua ni hali mzuri zaidi na inasaidia dua na inaraja dua ya kukubaliwa. Ya mwisho ni al-ilhahu ala Allah bitakriri dhikri rububiyya, kutumia jina la Allah ar-Rabb, kutumia jina la Allah ar-Rabb, kulikariri ya Rabb ya Rabb. Na utaona hivi ndivyo mitumi wote wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa namna hiyo. Mitumi wote waliomlekea Allah subhanahu wa ta'ala kwenye shida zao. Nuh alayhi salam sema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Alimwambia rabbi, alimuita Allah kwa jina la Rabb. Kwa hivyo hili ni jina zuri sana la kulitumia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Ibrahim, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salat. Kadhalika alitumia kumwomba dua Allah subhanahu wa ta'ala rabbi. Kadhalika Nabiyullah Zakaria alayhi salam, rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba. Alilalamika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzee wake na unyonge wake kwa kumuita Allah ya Rabbi ya Rabb. Kwa hivyo hili ni jina ambalo kwamba, na hii ndio manhaj aliyemfundisha al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala. Bwana aliyekuja kumuuliza alimwambia, nikiomba dua mimi nafaa kumuita bana ya sayyidi, nafaa kumuita Allah ya sayyidi? Imam Malik akamwambia, kama unataka kuomba dua muite Allah vile mitume walikuwa wakimuita. Vipi? Akamfundisha akamwambia, qul ya Rab, qul ya Rab. Kwa hivyo huyu bwana pia naye utaona alitumia vile vile ya Rab ya Rab. Na mwisho tutamaliza maneno ya Ata ibn Abi Rabah katika kueleza hili jina ya Rabbi, asema kuwa mja yoyote akimuita Allah subhanahu wa ta'ala mara tatu, ya Rab ya Rab ya Rab, nadhara Allahu ilayhi, basi Allah subhanahu wa ta'ala humwangalia mja kama yule kwa jicho la rahma na kumsikiliza ana shida gani na ana tabu gani. Haya maneno aliyosema Ata ibn Abi Rabah, baadhi ya watu yaliwaletea ishkal, wakamwendea Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, wakamuuliza, Ata amesema maneno haya, haya maneno yana dalili gani? Al-Hasan akawaregesha kwenye Qur'an. Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan akawaregesha kwenye Qur'an, akawaambia, ama taqra'u qawla Allah ta'ala rabbana, ama taqra'u qawla Allah ta'ala rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimin min ansar. Sema hapa ndo kuna mahallu shahid, yani ile fiqh ya Ata ya kuleta faida kama hii ameitoa kwenye hizi aya za mwisho zinazopatikana kwenye suratu Al Imran. Allah aliposema rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimina min ansar. Kisha akasema Allah rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Tamam. Kisha akasema Allah mbele yake rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik. So akatumia Allah subhanahu wa ta'ala rabbana rabbana tatu. Natija ni nini mbele? Allah akasema mbele fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum. Al-ayat al-ayat. Tamam. Kwa hivyo hapa ndio mahallu shahid ambayo kwamba Ata ibn Abi Rabah amejengea hujja kama hii. Lidhalika hili jina la ya Rab ya Rab, na kuna majina mingi sana ambayo kwamba imethubutu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuyahimiza watu wayatumie kwenye dua, kama ya Hayyu ya Qayyum. Hili pia limekuja kwenye hadith. Kadhalika la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, da'watu Dhannun, da'watu Dhannun. Pia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alihimiza sana hini, alihimiza sana hini watu waitumie. Kadhalika ashhadu an la ilaha illa anta, ashhadu an la ilaha illa an, ashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak. Almuhim ni dua nyingi sana ambazo kwamba ya dhal jalali wal ikram, kadhalik ya dhal jalali wal ikram imekuja kwenye hadith nyingi sana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akihimiza Allah aombwe na baadhi ya majina. Kwa hivyo Muislamu akiweza kutumia haya majina ambayo kwamba yametajwa Na Mtume Muhammad katika dua ni aula zaidi. Na hayo mengine hatusemi kuwa ni vibaya mtu kuyatumia, yote ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote ni husna, na yote ni mazuri kama alivyoita Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Latif, ya Jabbar, ya Qahhar. Yote hayo ni majina ya Allah, unaweza kuyatumia katika dua yako. Lakini ukitumia haya ambayo kwamba tumeyataja au yale aliyoyataja Mtume Muhammad kwenye hadithi zake, hayo ndiyo bora zaidi kuliko mengine. Kwa hivyo katika hii hadithi mwisho utaona pamoja na kuwa huyu bwana aliyekuwa akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua, naam, amekusanya hali zote hizi nne. Mwanzo ni msafiri yeye, thaniyan yuko katika hali ambayo kwamba ni hali ya inkisar, yuko katika hali ambayo kwamba ni hali ya inkisar ya dhul, ash'atha. Mtume amesema ana vumbi, aghbara, ash'atha yuko raf, aghbara ana vumbi, pamoja na kuwa yuko katika hali ya inkisar. Thalithan yamuddu yadayhi ila sama, pamoja na kuwa huyu bwana alikuwa akiinua mikono yake juu akimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab ya Rab, pamoja kuwa alikuwa akitumia jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala analolipenda, ya Rab ya Rab, lakini Mtume Muhammad mwisho hadithi alisema fa anna yustajabu lidhalik, vipi mtu huyu atakubaliwa dua yake? Yani haikubaliwi dua yake kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Ya ile hali ambayo kwamba alikuwa akonayo ilifanya dua zake Allah asizikubali. Nayo ni hali gani? Wa mat'amuhu haram, kula haramu ibadallah, kula haramu, mtu kutia katika kanwa lake, katika kinywa chake, mdomo wake, riziki ya haramu, ya kunyang'anya, ya kuiba, ya kupora, ya kudhulumu, aitie katika mdomo wake. Wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, amelelewa na haramu. Kwa hivyo kula haramu ndio sababu kubwa inayofanya mtu asipokewe dawa yake, kama alivyosema Saad ibn Abi Waqqas. Huyu bwana, huyu sahaba alikuwa akiitwa mujaba da'wa. Siri yake alipoulizwa alisema atib mat'amak tujab da'watak, kula halali dua yako ikubaliwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika ibadallah, hii ndio tiba ya kwanza ambayo kwamba alielezea al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, yenye kumsaidia kila aliyeondwa akapewa mtihani wa madhambi. Na haya hasalimiki nayo mtu, si mimi, si nyinyi, si sote, si watu wote, kwa sababu kukosea ni katika tabia ya mwanadamu, katika tabia. Maana imekuja kwenye baadhi ya hadithi kwa Mtume Muhammad anasema ma min abdin illa walahu dhanbun ya'taduhu alfainata ba'da alfaina, kwa hakuna Muislamu, hakuna mja isipokuwa hupewa dhambi ndugu ambalo kwamba ya'taduhu alfaina ba'da alfaina, kila muda huwa akiliingilia, akiliparaga, akilifanya. Kwa hivyo dawa hiyo ndio ugonjwa. Kwa hivyo kiufupi maneno ya Allama Ibn al-Qayyim akithibitisha kuwa magonjwa yanayoharibu na kumaliza watu ni nini? Ni madhambi. Ni madhambi. Kujiachilia kwenye madhambi ndio ugonjwa, na dawa yake ni at-tauba wad-du'a ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo hali ambayo kwamba inafaa sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala dua namna hii, tutumie hizi hali kama hizi ambazo kwamba alizieleza al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, ili hiyo dua ambayo kwamba ni afdalu ibada ituletee sisi natija ile ambayo kwamba imeelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tutatosheka kwa hapa leo insha Allah, na biidhnillah katika jalsa ambayo kwamba itafuatia biidhnillah wiki ijayo tutakuwa na iktibas pia insha Allah kwenye masala mengine ambayo kwamba ameeleza al-Allama Ibn al-Qayyim. Na kama tulivyotangulia kuelezea mwanzo, hiki kitabu ni kitabu muhimu sana, ni kitabu muhimu sana, na baadhi ya ulama wanasema kitabu cha kwanza cha al-Imam Ibn al-Qayyim anachonasihiwa mtu akisome ni hiki. Hapa ndani amezungumzia kwa uwazi sana, amezungumzia kuhusu dua, akatoka akaingia kuzungumzia kuhusu maasiya, hatari ya maasiya, akatoka akazungumzia kuhusu umuhimu wa tauhid, akazungumzia hatari ya shirk, wa hakadha mpaka hali za watu ambao kwamba walikuwa wakifa, waliondoka duniani, waliondoka vipi. Ni kitabu muhimu sana kinacholainisha moyo wa mja na kinachomsukuma mtu mbele kufanya ibada zaidi na kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nas'alu Allah Subhanahu wa Ta'ala bimannihi wa karamihi wa biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula أن يجعلنا من الذين يصومون رمضان إيمانا واحتسابا، وأن يجعلنا كذلك من الذين يقومون رمضان إيمانا واحتسابا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.